الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو حي لا يموت والجن والإنس يموتون. أحمده سبحانه وأشكره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المؤمنون، عباد الله، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة أولا بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Watukufu wa Islam, wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu mzima katika kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja nanyi kuihusia na kuhusiana ucha Mungu, kwani wacha Mungu ndio ambao wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa ta'ala asema ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ametangaza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Anbiya nambari 35, asema ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi, kila kiumbe ambacho kiko hai, kinapumua, kina pumzi, kitaonja umauti, kitakufa. Lakini Allah hakuishia hapo, akasema wanabelukum, na hakika tutakujaribuni, tutakujaribuni bisharri wal khairi, kutokana na shari, lakini pia na khairi, fitna, ikiwa ni fitna. Ndugu zangu, mitihani miwili hii Allah tabaraka wa taala ametuumbia, kheri na shari, zote ni mitihani kwetu sisi. Vyote viwili hivi ni mtihani kwa mwana wa Adam. Lakini unapopatwa na mitihani hii, Kuna mambo yatakikana uende ili uonekane wewe ni muumini kikamilifu. Nabelukum bisharri, tutakujaribuni na shari, utapatwa na huzuni, ni katika shari. Utapatwa na matatizo, ni katika shari. Utapata hasara, ni katika shari. Utapata mambo chungu mzima yenye kuumiza roho yako, hayo ni katika shari. Lakini utayaendea vipi mambo haya? Bisabr, kwa kusubiri. Hapo ndio utaonekana kwamba wewe ni muumini wa kweli, na kuridhika biqadai llahi wa qadarihi, na kuridhika na mapitisho, maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadari ya Allah tabaraka wa ta'ala. Hapo ndo utaonekana wewe umekabiliana vizuri na shari ambazo zimekufika wewe, na imani yako imetulizana kwa kuonyesha subra yako, kwa kuonekana wewe umeridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuonekana kwamba umejua na umetambua Allah ndiye ambaye amepitisha hilo. Lakini wal khairi, na khairi pia ni mtihani. Ukipatwa na jambo lolote la khairi ni mtihani kwako wewe. Ukiwa na afya ni mtihani, ukiwa na mali ni mtihani, ukiwa na watoto ni mtihani. Chochote ambacho unakijua wewe ni katika neema, ni katika kheri, basi huo ni mtihani kwako wewe. Mtihani huu wa kheri utakabiliana nao vipi ili uonekane kwamba wewe umeridhika na hujatetereka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wanasema lazima ukabiliane na khairi hizi bishukri, kwa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumshukuru Allah tabaraka wa ta'ala. Allah anasema yote haya ni fitna. Fitna ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Fitna ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lazima tulitambue hilo ndugu zangu katika imani. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani katika surat al-A'raf nambari 34, fa idha jaa ajaluhum, hakika tambueni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha muda ambao ulikuwa ni mwafaka kabisa kwako wewe kuondoka duniani. Fa idha jaa ajaluhum, pindi watakapofikwa na muda wao wa kuondoka duniani, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawawezi kuchelewesha, hamna uwezo nyinyi wa kuchelewesha hata dakika moja. La yastakhiruna sa'atan, hamwezi kusema kuna jambo tulikuwa hatujamalizana naye, tucheleweshe kidogo ili aweze tumalizane na yeye, kisha baada ya hapo aweze kuondoka. Wala yastaqdimun, wala hamwezi kutanguliza kwamba Allah maamuzi yake yameamuliwa na yamepitishwa ni leo, nyinyi mkasema ngoja tufanye yawe jana. Hamwezi kuyatanguliza maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama nilivyosema jana ya kwamba tuna tukio ambalo limetokea hivi punde mwezi huu uliopita tarehe 30. Ni tukio ambalo liko mitandaoni, ni tukio ambalo kila mmoja anazungumza ya kwake, ni tukio ambalo limegusa nyoyo za watu, ni tukio limehuzunisha, ni tukio ambalo limeacha pengo. Baada ya tukio hili, watu imekuwa ni fitina kwa wao. Watu wamefitiniwa kwa tukio hilo, watu wamekosa subra katika maneno, lakini pia yamedhihiri ambayo tulikuwa hatuyajui baada ya tukio hilo.
Hivyo hapana budi, lazima tuyasemee, lazima tuwaambie Waislamu kutokana na tukio hili. Wamesema wasemaji, lakini wanasema ahlu Makka adra bishaabiha, watu wa Makka ndio wanajua wakazi wake na kina nani. Watu wa Makka ndio wanajua tabia za wakazi wake zikoje. Kwa hivyo sisi tunasema hili, na hii khutba tunasema ndani yake ikiwa ni wahusika, ili watu wasije wakatoka katika mipaka. Nasema tukio hili limekuwa ni fitna kwa watu, na sio jingine, ni kifo cha ndugu yetu almaruf Sheikh Rashid Njuki rahmatullahi alayhi, ambaye ni mkurugenzi wa Manasik lilhaji wal umra, taasisi ya hija na umra, taasisi yetu pendwa. Kwa hivyo mkurugenzi wetu huyu alipata ajali akiwa yeye na mke wake, na akawa ni mwenye kupoteza maisha. Lakini baada ya hapo yamekuwa ni yenye kuzungumzwa mengi sana. Fitna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wakati wa kumsalia maiti wenu, miongoni mwa dua ambazo yatakikana mziombe, unatakiwa useme maneno yafuatayo: Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ewe Allah, usitunyime ujira na malipo ya subira yetu juu ya kifo cha ndugu yetu, lakini baada ya kifo chake usitufitini, usituletee fitna. Kifo cha Sheikh Rashid kimetufitini. Kifo cha Sheikh Rashid kimekuwa ni fitna baada ya yeye kuondoka kwa tukio hilo. I'lamu ayuha al-ikhwa anna al-mauta haqqun, tambueni ndugu zangu, kifo ni haki. Wa huwa katibuhu Allah tabaraka wa taala ala kulli insanin. Tambueni umauti ni haki, na aliyepitisha umauti ni Allah tabaraka wa taala, ndiye ambaye ameandika kwamba fulani atakufa. Ameandika kwa kila mtu atakufa Allah tabaraka wa taala. Wala yastatiu ahadun an yadfa'ahu au yuakhirahu, na hawezi mmoja wenu wala mmoja wetu kuweza kujikinga na kifo au kukichelewesha kifo. Allah tabaraka wa taala ndipo aliposema kila nafsi itaonja kifo, kila nafsi itaonja kifo, na hakika muda wenu ukifika hamwezi kuchelewesha wala kutanguliza. Ma hadatha min hawadith sayarat ayuha alikhwa ahbab rasulillah, ma hadatha min hawadith sayarat au al-amrad au ghairiha min asbab al-maut. Sisi tunaitakidi ya kwamba haijatokea na hapatotokea tukio lolote, ajali yoyote ya gari au mtu kupatwa na maradhi au chochote unachokijua wewe miongoni mwa sababu za kifo, tunasema fahuwa kulluhu biqadari llahi subhanahu wa ta'ala, yote hayo ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa kadari, uwezo na maamuzi ya Allah tabaraka wa ta'ala. Walaysa bisihrin, walaysa bisihrin, wala si kwa ajili ya uchawi eti ndio upelekee kifo cha mtu, eti ndio umepelekea fulani aondoke duniani. Walaysa bisihrin, watu wamefitiniwa. Wala hasadin, wala sio hasad, bali ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ndo ambayo inamuondosha mtu duniani, na Allah ni mwenye kupitisha, sio uchawi ndio unapitisha.
Wala sio hasadi yako wewe ndio unapitisha kwamba yule aondoke. La, Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'ani kuhusiana na wachawi, wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi kufaulu popote anapoenda, popote alipo hawezi kufaulu. Siku yoyote ile mchawi ni mwenye kufeli. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia asema ndani ya surat al-Baqara, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawakuwa ni wenye kumdhuru yeyote yule isipokuwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wachawi, kama amekuroga ukapatwa na maradhi ukapatwa na uchawi, ni idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala ametaka wewe upatwe na ule mtihani, ugonjeke kidogo, uumie kidogo. Huo ni mtihani. Ndugu zangu katika imani, yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwasema, i'lam, tambua ewe Muislam, i'lam, tambua ya kwamba annama asabaka, chochote kile ambacho kimekupata wewe katika huu ulimwengu wa dunia, chochote kile kilichokufika wewe, lam yakun liyukhtiaka, halikuwa ni lenye kukukosa wewe. Jambo lolote ambalo limekupata halikuwa ni lenye kukukosa, lilipangwa litakupata. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na lolote ambalo halijakupata halikupangwa likupate. Lolote ambalo halijakupata halikupangwa likupate, lakini lile ambalo limekupata lilipangwa likupate. Hadithi hii ni hadithi sahihi, rawahu Tirmidhi. Ayuha al-ahibba, watukufu Islam, fala taghtarru biaqawili nnasi wa shubuhatihim, tusidanganyike, tusidanganyike. Fala taghtarru biaqawili nnas, msidanganyike, msibabaishwe na maneno ya watu huko mtandaoni, wa shubuhatihim, na maneno yao ambayo yanatutia katika shubuha, katika utatizi, maneno ambayo yanatupeleka katika matatizo makubwa kabisa, shubuhat. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayeangukia katika maneno yenye shubha ameangukia katika haramu. Falmu'minu yu'minu biqada'i llah, falmu'minu yu'minu biqada'i llahi wa qadarihi. Muumini wa kweli, muumini wa kweli anaamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo Allah amepitisha maamuzi yake. Muumini wa kweli anaamini hilo. Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba ndugu yetu Sheikh Rashid yeye kuondoka duniani ni qada na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kam wa kam wa kam minna wa kam sami'na min al-akhbar al-muntashira fi al-alam, mara ngapi tumesikia habari ambazo zimeenea ulimwenguni? Tumesikia mara ngapi ndani ya nchi na nje ya nchi? Alhawadith, ajali mbalimbali zimetokea, tumesikia mara ngapi? Kam matu bil hawadith, ni wangapi wamekufa na ajali, sawaan asayarat alkhassa au albasat au alhafilat au naql aljamai, sawa sawa iwe ni basi ya abiria au ni gari binafsi. Mara ngapi tumesikia ajali na watu wamekufa? Hal matu bisihr? Hal matu bihasadin? Umekaa ukajiuliza kwamba mabasi yanayoanguka ni uchawi, wamerogwa?
Ni hasadi? Kwa nini tunapoteza imani zetu mitandaoni? Kwa nini tunatoka nje mstari baada ya kifo cha ndugu yetu? Ndugu zangu katika imani, muumini wa kweli anatambua anna kulla shay'in bimiqdar, chochote kile ambacho kinatokea kimepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika idha ra'ayna mauta akhin lana bihadithin au ghairihi, hivyo sasa tukiona kifo cha ndugu yetu yeyote yule kimetokana na ajali au chochote kitakachopelekea mauti yake, falna'lam annahu qada'u Allah, tutambue ya kwamba ni mapitisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitakachotakiwa kwetu sisi, falnasbir walnahtasib al-ajra inda Allah subhanahu wa ta'ala, tusubiri na tutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wala natakallam bil batil, wala tusiongee maneno ya batil, wala tusiongee maneno yasiyofaa. Wala natahimu an-nasa bighairi dalilin, wala natahimu an-nasa bighairi dalilin, wala natahimu an-nasa bighairi dalilin, wala tusiwazulie watu, wala tusiwatuhumu watu pasina dalili iliyo wazi, pasina ya ushahidi. Tusiwatuhumu watu pasina ya ushahidi ulio wazi. Haifai Muislamu kwanza kumtuhumu mtu kama fulani ni mchawi, fulani kaniroga, fulani kafanya kadha, pasina ya dalili, pasina ya ushahidi ambao uko wazi. La natahimu nnas. Ndugu zangu katika imani, istaghfiru limautakum wad'u lahum birrahma walmaghfira. Kinachotakikana ni kuwaombea ndugu zetu waliokutangulia, waliokufa, kuwaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit, hakika mtakieni, istaghfiru, mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na muombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala uthibitisho wa kauli. Fa innahu al'ana yus'al, hakika hivi sasa aulizwa huko kaburini. Rawahu Abu Daud. Haya ndio maneno ambayo yatakana kwetu sisi kuwaombea ndugu zetu ambao wametangulia. Ndugu zangu katika imani, maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini sisi tunasema kama timu ya Manasik lilhaji wal umra, sisi tunaitakidi Sheikh Rashid mkurugenzi wa Manasik ameondoka kwa qadha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ajali kutokea ni qadha na ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ajali zingine zinavyotokea, kama ajali zingine zinavyotokea. Hii ndio imani yetu, haya ndio ambayo tunaitakidi sisi, wala hatuitakidi kwamba sisi uchawi umemuua, wala hatuitakidi sahadi imemuua, hasadi imemuua, hatuitakidi hivyo. Kwa hivyo kila mmoja naombeni ili asijekaharibu imani yake, asiongee kwa kitu ambacho hakijui, asiongee kwa kitu ambacho hana ushahidi nacho, asimtuhumu mtu kwa kitu ambacho hana ushahidi nao, bali kila mmoja aweze kuhesabu nafsi yake kwamba yeye ataondoka hapa duniani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ayuha alahibba, Almustami'una alkiram, usikum wa usi nafsi mara thaniya bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Kwa mara ya pili nichukua fursa hii kuwasomeeni hadithi moja, hadithi ambayo itakuwa ni yenye kufuta kabisa na kumaliza yale yote ambayo tulikuwa tukifikiria katika akili zetu, yale ambayo yajiri fi afkarina, yanayotembea katika vichwa vyetu, an mauti Sheikh Rashid, kutokana na kifo cha ndugu yetu Sheikh Rashid rahmatullah alayhi, yale yanayotembea katika akili zetu. Isma ayuha alikhwa, isma'u, sikizeni. Alhadith rawahu Ibn Abbas an Ibn Abbas radhiallahu anhuma wa ardahuma qal kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman. Ibn Abbas, Abdullah au Abdullah Ibn Abbas, Allah amuiradhi yeye na baba yake, anasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Faqala, akasema Mtume, ya ghulam, ewe kijana, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nitakufundisha maneno. Ihfadhillah yahfadhuk, maneno yenyewe naanza kufundisha. Muhifadhi Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah popote unapoenda Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta Allah ni mwenye kukuongoza. Ukimhifadhi Allah, ukashikamana na Allah, Allah atakuongoza. Kisha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu kijana Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba chochote kile unachokiomba muombe Allah tabaraka wa taala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha, huyu ni mwalimu anamfundisha mwanafunzi, tena kijana mdogo, anamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimatin, mimi nakufundisha maneno haya. Muhifadhi Allah atakuhifadhi, muhifadhi Allah atakuongoza. Ukiomba omba kwa Allah, ukitaka msaada taka msaada kwa Allah. Wa'lam, hapo sasa, wa'lam, natambua. Hapo ndio itakiwa upasikilize kwa makini zaidi, nukta ya muhimu zaidi. Je, linalozungumzwa mtandaoni limekaaje? Kwamba watu wamemuua Sheikh Rashid, kwamba watu wamemuua mkurugenzi wa Manasik. Hawajamuua, muda wake ulifika, na Allah ndiye aliyepitisha kifo chake kiwe kwa sababu ya ajali, yeye na mke wake. Sikiliza, sikiliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa'lam, natambua ya kwamba anna al-ummata, hakika ya dunia mzima, umma wote, law ijtama'u, lau wangekusanyika, dunia nzima lau ingekusanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in, eti wataka wao wanataka wanakusudia wakunufaisha kwa chochote walichonacho. Dunia nzima imekaa, umma wote umekaa, umma umekusanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in, kwamba wakunufaisha kwa chochote kile ambacho wanakiona chao kwa wao kitakunufaisha. Aha. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hakika hawatokunufaisha Kwa chochote kile, isipokuwa illa bishaiin, isipokuwa kwa kitu ambacho kad katabahu Allahu lak, Allah alikuwa ameandika wewe utanufaika nacho hapa duniani. Wao sio wamekaa wanataka wakunufaishe kwamba tumpe mali huyu, tumpe kadha wa kadha, tumpe mashamba, tumpe. Lam yanfauka, hawatokunufaisha isipokuwa utapata nasibu yako, utapata fungu lako lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amepanga wewe utanufaika nalo. Hakuishia hapo, hakuishia hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema ya kwamba wa inijtamau, na endapo umma mzima utakusanyika, ala an yadhurruka bishaiin, eti wanataka wakudhuru kwa chochote, kwa mabavu walionayo, kwa uchawi walionao, kwa hasadi zao walizonazo, kwa silaha wanazozimiliki. Ala an yadhurruka bishaiin, wamekusanyika wanataka wakudhuru eti kwa chochote walichokuwa nacho katika nguvu yao. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yadhurruka, hawatokudhuru hata siku moja, illa bishaiin, isipokuwa utadhurika wewe kwa kitu ambacho kad katabahu Allahu alaika, Allah alikuwa ameandika wewe udhurike nacho. Kama Allah alipanga wewe utadhurika na kitu fulani, basi utadhurika kwa kitu kile, lakini sio wao wakae wapange wewe udhurike. La, la wa alfu la. Kwa hiyo sisi tunasema uchawi haujamdhuru Sheikh Rashid, wala wachawi hawajamuua. Ni muda wake ulikuwa umefika, na sababu ikawa ni ya ajali ya gari. Taaddadat alasbab walmautu wahidun, taaddadat alasbab walmautu wahidun, sababu zimekuwa ni nyingi sana, lakini kifo ni kile kile. Sababu zimekuwa ni nyingi sana. Hunaka man yamutu fi sarir, yupo ambaye anakufa kitandani, sababu yake ni kulala tu kitandani akafa. Hunaka man yamut, huko kuna mtu ambaye anaweza akafa kwa kunywa maji, anakunywa maji akapaliwa, khalas, maji tu. Yuko ambaye anaweza akajikwaa kidogo tu akaanguka akafa. Yuko ambaye atasikia kichwa kimegonga mara moja anakufa. Wa hakadha taaddadat alasbabu walmautu wahidun, sababu zitakuwa ni nyingi sana, lakini kifo ni kile kile. Hivyo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika lao watajikusanya ili wakudhuru, hawatokudhuru kwa chochote kile isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekuandikia udhurike nacho. Anasema rufi'atil aqlam, rufi'atil aqlam, kalamu zishanyanyuliwa, haziandiki tena. Rufi'atil aqlam, kalamu zishanyanyuliwa. Kisha asema wajaffati suhfu, na ule wino ulikuwa kwenye karatasi ushakauka. Zile karatasi zilikuwa zimeandikwa na ule wino wa kalamu, wino ushakauka kwenye zile karatasi. Wajaffati suhuf, karatasi zishakauka sasa, wino. Maana yake nini? Maneno haya huwa yanatumiwa Waarabu sana, wanatumia mara nyingi kwamba rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Waarabu huwa wanatumia kama mithali kutokana na kipande hichi cha hadithi, wakimaanisha kwamba mambo yashaamuliwa, mambo yashapitishwa, hakuna kuongeza wala kubadilisha. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, wanatumia usemi huo. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hata kama wakusanyike dunia mzima kutaka kumdhuru mtu, hawatomdhuru. Wakataka kumnufaisha, hawatomnufaisha, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alitaka mtu huyo anufaika nacho, au kitu hichi kimdhuru, atadhurika nacho. Ndugu zangu, Ni kwamba kikubwa sisi ni kumwombea ndugu yetu, yeye pamoja na mke wake pamoja na maiti wote ambao wametangulia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah awathibitishe na anawirishe makaburi yao. Hilo ndio la kuomba, na ajalie makaburi yao ni rawdhatan min riyadil janna, mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Lakini Allah asijalie makaburi yao kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Nimesema haya na imani kila mmoja atakuwa ameelewa kwa mukhtasari mkubwa kabisa, kwa maneno machache kabisa, kwamba kauli yangu nasema kifo cha Sheikh Rashid, kifo cha mkurugenzi wa Manasik imekuwa ni fitna kwa watu. Ukiingia mtandaoni utaona inayosemwa, ile inaonyesha ni fitna. Sasa kwa haya tutoke katika hiyo fitna, turudi katika mstari, turudi katika lile ambalo tunaelekezwa na sheria kwamba kifo cha mmoja wenu kinatokana na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na qadha yake. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un, na kwetu sisi mtarejea. Marejeo ni kwa nani? Ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Irhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Irham mautana wa mauta almuslimin, irham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma nawwir quburahum, Allahumma nawwir quburahum waj'al quburahum rawdatan min riyadil janna wa la taj'al quburahum hufratan min hufra an-niran. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma inna nas'aluka an tahfazna min sharri من السحر والسحرة. اللهم احفظنا من كيد الكائدين، اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن عين العائنين ومن حسد الحاسدين ومن شماتة الشامتين ومن أراد بنا بهم سوءا فأشكله في نفسه ورد كيده في نحورهم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. نسألك باسمك الأعظم، اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة عند الموت، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة عند الموت، وارزقنا كلمة التوحيد. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.